Ambapo sasa tuko na kikosi cha kina dada ambacho wanafanya mazoezi yao kinajulikana kama Hidden Talent cha raga. Tutakuwa tunazungumza na wao hapa. Tuanze na wewe captain, si ndio? Captain ni nani? Ni huyu. Wewe unaitwa nani? Hapa hivyo Hidden Talent unacheza position gani na labda Hidden Talent ni club gani?
Mi naitwa Lucy Achieng.
Nitakushikia tu.
Tunacheza rugby ya girls na nacheza namba 11.
Na mbona position 11 kwa rugby ni position gani hiyo?
Ni blind winger.
So huwa anafanya kazi gani?
Anasaidia winger. Anasaidia winger.
Aha. Haya, ngoja pia niongee na mwingine hapa. Haya, wewe unaitwa nani? Hapa hivyo Hidden Talent unacheza position gani na Hidden Talent inakusaidia aje kikaria na vile vile mnaweza kuja kwa pamoja?
Aya, mi naitwa Belza Bosibori, nacheza position 3 prop. Nilipenda tu.
Ulipenda tu.
Mm.
Na unaona inakupeleka far.
Eh.
Haya, ngoja pia niongee na mwingine dadangu. Haya, songa hapa karibu. Dadangu, unaitwa nani? Labda kama uko shule hapa Hidden Talent ulijoin when na imekusaidiaje?
Kwa majina naitwa Mlongo Kahindi na nilikuja Hidden Talent juu ya rugby, natoka Mombasa. Yanisaidia kufika mbali na pia nasikia ukicheza rugby ni rahisi kupata job, hivyo tu.
Alafu hapa hivi Hidden Talent kwa rugby unacheza position gani?
Nacheza namba 6.
Role number 6 kwa rugby inakuanga nini?
Scrum.
Ni scrum.
Mm.
Haya, ngoja pia niongee na nani? Niongee na huyu hapa tena mwingine. Wewe unaitwa nani hapa Hidden Talent? Position yako ni gani kwenye klabu ya rugby?
Mi naitwa Michelle Alivisa na mi nacheza position 9.
Role ya position gani ni gani?
Namba 9 huzunguka kiwanja mzima, yani akiangalia ball.
Yeye ndio hufunga most ama?
Hapana, huyo tu, huyo ni mwenye huwa anaangalia ball venye inaenda.
Yule mtu mwenye anapiganga penalty ni nani huyu? Huyu anaitwa nani kwenye role ya rugby?
A fly half.
Na labda wewe role model wako ni nani kwenye rugby?
Role model wangu alikuwa sistangu na alishamaliza shule akaenda.
Rugby bado.
Eh, rugby bado.
So anacheza club gani?
Saa hizi nilimwacha nyumbani kama bado anatafuta saa club ya kujoin.
Haya, ngoja niongee na nani? Niongee na huyu. Pia mcheza rugby. Kuja. Unaitwa nani? Kwanza ligi ya juzi umecheza game na KCB. Hiyo game ilikuwa aje?
Hiyo game ilikuwa poa, tulinaisika nayo, tulicheza na amani, yaani tu nilibambika nayo.
Na labda unaona hapa hivi in future utaendelea kucheza rugby na unajiona wapi like 3 years coming?
Mi najiona nitaenda mbali juu vile rugby naifaa, naona tu niko mbali nayo. Mm.
Nyinyi kama mademu mkikuja pamoja hivi nawasaidia aje?
Vile tunakuja hivi pamoja inatumia tunakuwa busy kiasi. Ujue mtu akikuja peke yake hutaona ile hamu ya kucheza. Sasa tukikuja wote tunajimeka, yani tunajiweka busy. Unaambia huyu mwingine fanya hii, pia anakuambia kama umefanya makosa, pia anakuambia fanya hivi, una correct.
Haya.
Unaambia huyu mwingine fanya hii, pia anakuambia kama umefanya makosa, pia anakuambia fanya hivi, una correct.
Haya, sawa. Ngoja niongee pia inaongea na dadangu mdogo kweli. Wewe unaitwa nani? Hapa hivi Hidden Talent za position gani?
Kwa majina naitwa Esther Ondeche. Nacheza position 13 na nilikuja Hidden Talent, nilijoin form 1 na naona rugby itanipeleka place mbali sana.
Na labda ni club gani ungependa kuchezea hapa Kenya rugby?
Ningependa kuchezea Kenya team.
Kenya team.
Yep.
Ile Lioness.
Yep.
Unajua mchezaji mmoja wa Lioness?
No.
Haya, ngoja niongee na huyu. Dadangu unaitwa, naona ako na muscle kweli ananishinda. Dadangu unaitwa nani? Hapa Hidden Talent za position gani na ulijoin when?
Kwa majina mi naitwa Anna Mnyak. Nilikuja Hidden Talent, mi niko form 2. Natoka Narok. Mi nacheza position 10.
Role ya position 10 kwa squad ya rugby, role yake ni gani sana?
Ukiona place kama hakuna watu, unawaambia wa junior ni Ukiona hadi wanasubasuba hivyo unaweza ingia hapo.
Haya, ngoja pia niongee na huyu dadangu, unaitwa nani? Hidden Talent, unapenda rugby. Kwanza passion ya rugby. Mazil ilitoka wapi mpaka ukajoin rugby?
As in, niliona sistangu mkubwa ndio alikuwa anacheza rugby. Sasa akaniinspire na mimi pia nikaanza kucheza.
Na ni kitu gani ambacho unakipenda kuhusu rugby?
Chenye napenda kila kitu.
Kila kitu kama gani?
Ruck, line out, hizo vitu kama hizo.
Na labda ukikuwa mkubwa unaenda kucheza rugby, ni club gani hapa Kenya ungependa uichezee?
KCB.
Mbona KCB?
Huwa wananibamba tu venye wao wanacheza, wananifurahisha.
Ah, wazi wazi. Haya, ngoja.
Mimi naitwa Rebecca Daniel, natoka Mombasa.
Ah, kutoka Mombasa. Hapa Hidden Talent unacheza position gani?
Cheza namba 13.
Na labda in future ungeona rugby ungependa uchezee club gani?
Mwamba.
Mbona Mwamba?
Nilipenda wanavyocheza.
Na una game zao unahudhuria wakicheza kwa ligi?
Eh.
Haya.
Ndio.
Na ni kitu gani ambao unapenda kuhusu Hidden Talent Club?
'Cause wako na talanta ya kila time wanatupongeza, ya wanatupatia tu hopes.
Na labda future unaona aje future yako in terms of playing rugby?
Ya tutaenda too far. Yeah.
Ngoja niongee na huyo wa mwisho wa Arsenali. Amevaa jezi ya Arsenali huyu. Wewe unaitwa nani? Rugby ulijoin lini? Labda kama Hidden Talent nyinyi kama wasichana mnakuja kwa pamoja, ni changamoto gani mnapitia, challenges ni zipi?
Okay, naitwa Rosa Kal, nimetoka Naivasha. Nilijoin Hidden Talent from form 1, sasa niko form 3. Sikuwa najua rugby. Nilikuja kujulia Hidden Talent, nikabambika tu nayo.
Na labda unacheza position gani?
Prop 2.
Ah, prop 2. Na nyinyi challenge gani nyinyi hupitia kama wasichana? Maanake mko squad ya madem. Challenge gani nyinyi hupitia sana sana mnapokuja mazoezi, mnapoenda game?
Like unapata tukiwa huko ndani, tukitoka kuja huku kwa grao, so unaona grao yetu vile iko hivi, tunakuja tunaumia, vitu kama tuna boots, vitu kama hizo sasa. Hizo ndizo challenge zenye tunapitia huko.
Ilivyo, hawa ni watoto ama wasichana wa klabu ya Hidden Talent ambao wanafanya mazoezi yao kila siku hapa. Wanashiriki kwenye ligi ya Kenya Cup, basi wanajiandaa kwenye mashindano kabambe ambayo yanakuja ya rugby ambayo itang'oa nanga mwezi huu hasa tarehe 20. Hii ni Safu Mtaani. Jina langu ni Robert Chacha, moja kwa moja kutoka uwanja huu wa manispaa hapa Dagoretti katika kaunti ya Nairobi. Safi, hiyo ni kazi poa ilipigwa.